Leo hii tulikuwa na uzinduzi wa ripoti ya jiolojia na utafiti wa madini Zanzibar, ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika ripoti ambayo imezinduliwa, kama ambavyo tuliona katika mawasilisho mbalimbali na hotuba za viongozi wetu, ni kwamba ripoti hiyo imeangazia maeneo mbalimbali. Moja, kuna maeneo ambayo tumeangalia madini ambayo yanapatikana ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar, kwa maana Unguja na Pemba na visiwa vidogo vidogo. Lakini ripoti hiyo pia imeangazia maeneo ya utalii wa kijiolojia, kwa maana tunaita geotourism. Katika maeneo hayo maana yake tumeweza kuona mapango ambayo yale ambayo yamejifunga, lakini kuna mapango ambayo unaweza ukaingia sehemu moja ukatoka sehemu nyingine na yanaweza kutumika katika masuala mazima ya kiutalii. Lakini ripoti yetu pia imeangazia katika maeneo yenye vihatarishi ambavyo vinaweza vikakumbwa na maafa kama vile masuala ya mafuriko, kuzama kwa ardhi, lakini na yale maeneo ambayo yanaweza kukumbwa labda kama na tsunami au matetemeko ya ardhi. Kwa ujumla wake ripoti imeangazia maeneo hayo yote kwa ujumla. Lakini umuhimu wa utafiti huu haujaenda kwenye sekta ya madini pekee. Imegusa takriban sekta zote ambazo zinatumika kwenye ustawi wa jamii na kiuchumi, kwa sababu ugunduzi wa madini haya yanaenda kutumika kwenye viwanda mbalimbali na madini mengi ni ya kimkakati. Kwa hiyo utambuzi wa madini hayo unaenda kusaidia sekta ya kilimo, sekta ya mipango ya ujenzi kwa maana mipango miji na mengineo, sekta ya uchumi wa bluu pamoja na sekta nyingine mtambuka ambazo zipo. Na mwisho wa siku tunapoenda kwenye uwekezaji, maana yake tunaenda kutengeneza ajira kwenye maeneo hayo, na hatimaye ule uchumi wetu wa Zanzibar utakuwa umekua kwa kiasi fulani. Na ndio maana tunasema kwamba utambuzi wa jiolojia ya Zanzibar ni kichocheo cha uchumi wetu. Asante sana.